Mungu tunakuomba tukumbuke wanao. Tunapojikwaa kwako, turehemu na kuturejesha kwako, kwa maana hatuna kimbilio lingine. Kwa kuwa wewe ndiye Mungu wetu, ndio Baba wetu, ndio Mungu wetu, ndio Baba wetu, ndio mlezi wetu. Turehemu wewe Mungu, sisi wanao, tunapokosa kwako na kujikwaa kwako, tunaomba mkono wako tushikilie kwa upendo wako, utukumbuke katika mapito yetu, turehemu na kutusamehe. Tunakuomba e Baba Mungu uliyeziumba mbingu na nchi. Amina. Bado tupo kitabu cha Warumi tukimtafakari huyo mtu, ni mtu wa aina gani anayezungumziwa hapa? Mwenye mamlaka, mwenye mamlaka. Warumi sura ya 13 mstari wa kwanza hadi wa 7. Ila bado tunautafakari mstari wa kwanza unaosema, kila mtu na itii mamlaka iliyo kuu, kwa maana hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu, na ile iliyopo imeamriwa na Mungu. Kila mtu na itii mamlaka iliyo kuu, kwa maana kila mtu na itii mamlaka iliyo kuu, kwa maana mamlaka iliyopo imeamriwa na Mungu. Kila mtu na itii mamlaka iliyo kuu, kwa maana hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu, na ile iliyopo imeamriwa na Mungu. Na ile iliyopo imeamriwa na Mungu. Tunaangalia kitabu cha Tito. Somo lililopita tuliangazia kitabu cha Tito kwa tafakari kadha wa kadha, tukiutafuta msaada Bwana Mungu wetu katika gombo lake hili. Amina. Tuliangazia Tito 2:15 na Tito 3:1. Somo lililopita tumeangazia Tito 1. Wakumbushe watu kunyenyekea kwa wenye uwezo na mamlaka na kutii na kuwa tayari kwa kila kazi njema. Leo tutaangaza zaidi Tito sura ya 2 mstari wa 15. Tito 2 mstari wa 15. Nena maneno hayo, onya na kukaripia kwa mamlaka yote, asikudharau mtu awaye yote. Nena maneno hayo, onya na kukaripia, asikudharau mtu awaye yote. Nena maneno hayo, onya na kukaripia kwa mamlaka yote, asikudharau mtu awaye yote. Kuna neno onyo. Hii ni onyo ya namna gani inayozungumziwa Tito sura ya 2 mstari wa 15? Nena maneno hayo, onya na kukaripia kwa mamlaka yote, asikudharau mtu awaye yote. Tunaona onyo. Nena maneno hayo, onya na kukaripia, asikudharau mtu awaye yote. Hii ni onyo ipi inayozungumziwa hapa? Tunaporejea Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume sura 28, Matendo ya Mitume sura 28 mstari wa 23, tunamuona Mtume Paulo wakati alipokuwa ameshikiliwa, wakamwendea. Matendo ya Mitume 28:23, nasoma kama ilivyoandikwa, nikitanguliwa na uwezo wa Mungu. Nami wakisha kupanga naye siku, wakamjia katika nyumba aliyokaa watu wengi sana, akawaeleza kwa taratibu na kushuhudia ufalme wa Mungu, akiwaonya mambo yake Yesu kwa maneno ya sheria ya Musa na ya manabii, tangu asubuhi hadi jioni. Wakisha kupanga naye siku, walivyopanga siku ya kukutana, wakaidiana siku ya kwenda kwake kwa Mtume Paulo. Wakisha kupanga naye siku, wakamjia katika nyumba aliyokaa watu wengi sana, akawaeleza kwa taratibu na kuushuhudia ufalme wa Mungu Na kushuhudia ufalme wa Mungu, akiwaonya. Tuelewane wapendwa wa Mungu, akiwaonya mambo yake Yesu, akiwaonya. Alikuwa anawaonya mambo ya namna gani? Akiwaonya mambo yake Yesu kwa maneno ya sheria ya Musa na ya manabii tangu asubuhi hadi jioni. Kwa hiyo unaweza ukaona neno onyo yalikuwa ni mafundisho, anawaelekeza mafundisho ya Bwana Yesu Kristo Mnazareti kwa maneno ya sheria ya Musa, akiwaeleza vitabu vya Musa na manabii tangu asubuhi hadi jioni. Haikuwa kazi ndogo, haikuwa kazi ndogo. Alikuwa akiwaonya, akiwafundisha. Unapoendelea 24, wengine waliamini yale yaliyonenwa, wengine hawakuyaamini. Wengine waliamini yale yaliyonenwa, wengine hawakuyaamini. Akiwaonya mambo yake Yesu kwa maneno ya sheria ya Musa na ya manabii tangu asubuhi hadi jioni. Unapoona neno onyo, unaporejea tena Matendo ya Mitume sura ya pili, Matendo ya Mitume sura ya pili mstari wa 40, akawashuhudia kwa maneno mengi mengi sana na kuwaonya akisema, jiokoeni na kizazi hiki chenye ukaidi. Haya bado ni mafundisho ya Mtume Paulo. Nitaanza kwa tafakari 37, ila mkazo wangu uko mstari wa 40. Sura ya pili Matendo ya Mitume 40, ila nitaanzia 37. Walipoyasikia hayo wakachomwa mioyo yao, wakamwambia Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu? Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo, mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu, kwa kuwa ahadi hii ni kwa ajili yenu na kwa watoto wenu na kwa watu wote walio mbali, na kwa wote watakaoitwa na Bwana Mungu wetu wamjie. 40. Akawashuhudia kwa maneno mengi mengi sana na kuwaonya. Akiwaonya vipi? Akisema, jiokoeni na kizazi hiki chenye ukaidi. Jiokoeni na kizazi hiki chenye ukaidi. 41. Nao waliolipokea neno lake wakabatizwa, na siku ile ile, na siku ile wakaongezeka watu wapatao 3,000. 42. Wakawa wakidumu katika fundisho la mitume na katika ushirika na katika kuumega mkate na katika kusali. Kwa hiyo onyo ni mafundisho, sio mafundisho ya kilele mama, ni mafundisho yanayonyoosha njia, kuambiwa kipi kipasacho kuenenda, hiki acha, hiki usiache, hiki kibaya usitende. Ndipo neno onyo. Unaposoma Tito 2:15, nena maneno hayo, onya na kukaripia kwa mamlaka yote, asikudharau mtu awaye yote. Nani anayeelekezwa hapa waonye wenzake? Ni mtumishi wa Mungu, ni mtumishi wa Mungu. Nakwambia onya na kukaripia kwa mamlaka yote, asikudharau mtu awaye yote. Na ndio maana unaporejea Matendo ya Mitume sura 28 mstari wa 23, Wakiisha kupanga naye siku, wakamjia katika nyumba aliyokaa watu wengi sana, akawaeleza kwa taratibu na kuushuhudia ufalme wa Mungu, akiwaonya mambo yake Yesu kwa maneno ya sheria ya Musa na ya manabii, tangu asubuhi hadi jioni, akiwaelekeza mambo yake Musa na mambo ya manabii na mafundisho ya Yesu Kristo. Kwa hiyo onyo ni mjumuisho wa mafundisho yote anayoelekeza Bwana Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Aliyeziumba mbingu na nchi. Kwa hiyo tunazidi kuiona tafakari katika kitabu cha Warumi sura ya 13. Kila mtu na itii mamlaka iliyo kuu, kwa maana hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu, na ile iliyopo imeamriwa na Mungu. Hapa wanaelekezwa watumishi wa Mungu wakaifanye kazi ya Mungu iliyokusudiwa kwayo, kuwaelekeza na kuwafundisha watu kwa taratibu na kuwaonya katika maneno ya Mungu, katika maneno ya Mungu. Tunamshukuru Mungu, tunamshukuru Mungu anayezidi kutujulisha haya, maana kwa akili zetu sisi hatuwezi, kwa ufahamu wetu sisi hatuwezi, ila yeye tu aliye juu anayetujuza haya yote ndio tunastahili kumpa heshima na kumpa utukufu wake. Tutazidi kumshukuru Mungu kila kukicha, tutazidi kumshukuru Mungu kila kukicha. Mungu turehemu pale tunapojikwaa kwako, sisi ni wanao, turejeshe katika nyumba yako.